Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Umma katika Idara ya Kijamii imehoji malipo ya shilingi milioni 77 ambayo NHIF ilitoa kwa kampuni binafsi ya uwakili ili kufanikisha urejeshaji wa deni la shilingi milioni 13 pekee.
You are saying you are new because that be new is trying to escape answering questions. So who prepared this?
Would you confirm whether you responded to all the entire audit process? Because I'm reliably informed that you even did not respond to the management letters that were sent to you. You did not even respond to the audit draft report that was sent to you.
Maafisa wa NHIF waliokuwa mbele ya kamati hiyo walisema kesi hiyo ilikuwa ngumu na ilihusisha mchakato wa muda mrefu wa kisheria, hivyo kupeleka gharama kubwa. Hata hivyo, wabunge hawakuridhika na maelezo hayo, wakimtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya uchunguzi.
The documents and the information we have provided here, it's a document, it's information that we have gathered from our records at NHIF and now SHA. So it is unfortunate that they were not given to the auditor at that time.
Further reforms have been made since then. If you look at the issue raised by the auditor, right now the current SHA benefit package is actually itemized unit by unit and gazetted by law with tariffs that are available and within public knowledge and domain. And the process of revising these tariffs is also itemized in the law through the Health Benefits Advisory Panel.
Sakata hilo limeibua maswali kuhusu uwazi na matumizi ya fedha ndani ya NHIF. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, mimi ni Vincent Kome.